Niko na shabiki huyo hapa ambaye yeye anatokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwa mguu. Niko naye na ameshafika Dodoma na niko hapa naye sasa hivi, yani muda huu tunazungumza, manake nimemkamata maeneo haya akiwa anaelekea zake mdogo mdogo kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane tarehe 25. Bwana mzee wangu, kwanza mambo vipi?
Bana, kwema kabisa.
Bwana pole kwanza kwa safari.
Safari ni njema sana.
Kigoma ni mbali.
Kigoma ni mbali kweli, lakini unyama ni mwingi sana, ubaya ubwela.
Sawa, kitu gani ambacho kimekufanya ukasema mimi natembea kutoka Kigoma kuelekea Dar kwa mguu mpaka leo umefika hapa Dodoma? Kitu gani kwanza, ukiacha kwamba sawa unaipenda Simba na vitu kama hivyo, lakini nini kimekusukuma? Kwani usipande basi, usipande ndege, usipande treni? Kitu gani kimekufanya utembee kwanza kwa mguu?
Kwanza ilikuwa ni nadhiri ambayo nilikuwa nimeiweka baada ya Simba kucheza robo fainali zipatazo 5. Nimesafiri kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam mara 5, naifuata Simba kuitoa katika hatua ya robo fainali kuipeleka nusu fainali, lakini nikawa na feli. Lakini awamu hii Mungu ameleta neema, amejalia Simba tumetoboa, tumekwenda nusu mpaka tunakwenda sasa na fainali. Kwa hiyo nikasema mimi nitawapa tena zawadi yangu mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama nchi nzima, nitatembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Lengo na madhumuni ni kufika kwenda kuishuhudia mechi kubwa dhidi ya Simba na Berkane, mechi ya fainali ya mkondo wa pili ambayo itapigwa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 25. Mimi kama rais wa mashabiki wa Simba, mimi kama timu kidedea, mimi kama mwanachama na shabiki au mchezaji wa 12 asiyelipwa mshahara, yeye anaitumikia klabu ya Simba na hakuna klabu nyingine tofauti na Simba. Mimi nimetoka Kigoma kwa mapenzi yangu na kwa hisia na upendo na klabu yangu ya Simba. Leo nimefika Dodoma siku ya 15 nikitokea Kigoma kuanzia tarehe ya 27 Simba zidi na Simba acheza na Stellenbosch kule South Africa mkondo wa pili. Mimi naanza safari ya kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Watu wakasema wewe unatembeaje kwa miguu kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam na mechi yenyewe inachezwa leo na hatujui kama tunaingia fainali, tumeenda na goli moja. Nikawaambia mimi naenda Dar es Salaam, nitakutana na fainali njiani. Wazee wameshanihakikishia nenda Dar es Salaam, Simba anatoboa anakwenda fainali, na inshallah niko kijiji cha pili kutoka Kigoma, nachoenda kulala sehemu moja inaitwa Kazuramimba. Nafika saa 1 naulizia matokeo, naambiwa bila bila, Simba iko fainali. Mchaka mchaka ndio ukaanzia hapo na mzuka ukapanda ukawa kama wote mpaka leo tunaongea na siku ya 15 ndani ya jiji la Dodoma. Niko freshi, afya njema na bado naenda chapa mwendo. Mungu akipenda tarehe 22 mwezi wa 5 takuwa niko ndani ya jiji la Kariakoo.
Noma sana bwana. Kigoma tu Dar es Salaam kwa mguu anaifuata Simba kwenye fainali ya tarehe 25 ya mkondo wa pili dhidi ya RS Berkane pale Kigoma. Nakufahamu kwa jina gani wewe maarufu kabisa?
Bana, mimi kwa jina langu maarufu sio Kigoma, Tanzania nzima, mimi naitwa Muha ni Kikoko Ikikoko ni Tambwe. Na maanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba. Rais wa mashabiki wa Simba, timu kidedea, Kigoma da kwa miguu, kiniita hivyo unakuwa hujakosea. Shabiki na mchezaji wa 12 asiyolipwa mshahara. Mimi niko mzigoni naelekea Dar es Salaam na hapa niko full kama unavyoniona.
Tangu tarehe 27 huko barabarani mpaka leo
Mpaka leo na mizigo hii hapa nawapelekea moto Berkane, hawatoki.
kwa Mkapa atoki mtu au vipi?
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kuna huko barabarani tangu umeanza safari mpaka umefika hapa Dodoma, kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo njiani, yani mpaka unasema bwana, hata kama naipenda Simba ila haya maswaiba ninakutana nayo sio mchezo. Umepambana na vitu gani huko barabarani mpaka umefika Dodoma?
Changamoto ni chache tu kama za utani, kwa sababu mimi natembea kwa miguu. Kwa hiyo kuna wale madereva ambao wao wanaendesha magari yao ya mizigo au magari binafsi, lakini ni shabiki wa Yanga, anakuwa anakuletea gari kama anataka kufanyaje kukugonga. Kwa hiyo inabidi umpishe na uingie mtaroni. Kwa hiyo hata hapa nilipo nishateuka kidole kimoja kwa sababu ya kumpisha dereva ambaye ni shabiki wa Yanga, unamwona kabisa huyu ni Yanga na anakupigia honi kwamba sikutaki, anakuletea gari.
Pole sana.
Kwa nakimbia mtaroni nikaanguka sehemu moja hivi huko wanaita Kalangasi huko chini kabisa huko, kama umetoka Tula huko Tabora.
Kwa hiyo madereva Yanga wanakutafuta sana wakuue huko njiani.
Vibaya sana, vibaya sana, ila naishi nao, lakini inshallah mimi kabla sijaanza safari Naomba dua, naomba Mwenyezi Mungu anilinde, aniongoze na maswaibu yote ya barabarani. Na leo na siku ya 15, afya iko njema, natembea vizuri na mashabiki na wanachama, naomba kama kawaida wao ndio wananipeleka Dar es Salaam. Kama sio wao mimi siwezi kufika Dar es Salaam, kwa sababu gharama tu ya kula na kulala kwa kila siku ni zaidi ya shilingi 20,000. Lakini mpaka nafika hapa ni mashabiki na wanachama, na kipindi kikubwa kama hichi cha redio ya AFM kimenisapoti, kimeninyanyua sana, sababu nimetumia gharama kubwa sana kutoka Kigoma mpaka Tabora, kwa sababu kule changamoto za vyombo vya habari inakuwa ni shida.
AFM.
Sipendi kuwataja watu wa habari, lakini Kigoma nimetoka sina hata chombo chochote cha habari. Kila ukimfuata mwandishi wa habari anakwambia kwamba niipe 500,000 nikutengenezee habari ili uende ukafanye mambo yako. Kaambia sasa, kwani mimi nalipwa mshahara gani na klabu ya Simba mpaka nikupe wewe 500,000? Kwa hiyo mimi niliondoka tu na dua tu za wazee wa Kigoma na mashabiki na wanachama. Chombo cha habari kuja kukutana nacho polini, tena hichi hichi chombo chenu nimekutana nacho polini, sehemu moja inaitwa Genge 48 kazi kazi.
AFM. Kakutana na Tajiri Masu pale.
Nikakutana na tajiri huyo DJ Masu, akashuka akasema, mwanangu wapi Kigoma da? Nikamwambia ngoja turuke na wewe na hii habari itaenda mjini inshallah, habari ienda mjini. Na nikataja namba za simu, mashabiki wakaanza kunisapoti. Kuanzia hapo mimi sijatumia hela yangu tena ya mfukoni, natumia hela za mashabiki wananitumia. Inshallah nawashukuru sana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wote, mikoa yote, nchi nzima, kwa sababu napokea simu mpaka sijui vijiji gani huko ndani huko, yani sijui Nguruka, sijui wapi Kibondo, sijui mikoa gani ya kusini huku yote wananipigia simu, kaskazini huku Mara, Mtwara, si wapi, yani sijui huyu jamaa ni mtu wa aina gani huyu DJ Masu.
Noma sana, noma noma. Noma sana.
Namkubali sana huyu bro, Mungu ampe afya njema kwa roho yake ya imani na upendo, kwa sababu alikuwa ashanipita barabarani, akaenda mbele akageuza gari, akarudi akasimama, akasema mwanangu, tunafanya kazi, tunapiga interview na ikupeleka duniani, na niko duniani na namshukuru sana.
Noma noma.
Inshallah nawaomba tena mashabiki wa Simba na wanachama popote pale walipo, wataposikia hii hapa redio na TV AFM Digital.
Digital.
Namba yangu ni ile ile ndugu zangu, 0761 49 89 30, 0761 49 89 30.
Noma sasa
Pigeni namba hiyo hapo kwa msaada zaidi, kupigana stori na nini na mchango, kupata hela ya maji, hela ya juisi, hela ya kula, nifike Dar es Salaam. Nibakisha siku 10 ndugu zangu, nifike kwa Mkapa na moto ninao hapa, nampelekea Berkane, nampelekea moto Berkane.
na Berkane unaenda kuwapelekea moto. Kigoma da ni mbali sana. Wewe umeamua kutembea kwa mguu, uliwaza kwamba utafika baada ya siku ngapi?
Siku hazipungui 28, lakini mpaka nilipofika Tabora nani Dodoma hapa leo siku ya 15, kwa hiyo nimebakisha vituo 10 kwa sababu leo nitalala nani Ihumwa, baada ya Ihumwa kesho nalala Mbande, Panda Mbili, Kiegea, Darajani, Dumila, Mkundi, Mikese, Mdaula, Vigwaza, Picha Ndege na malizia Kariakoo.
Noma sana.
Unyama mwingi sana.
Ili hapa nimeona limeandikwa kapu la Tajiri Mo, kapu la Tajiri Mo.
Hili kapu la Tajiri Mo, hii ni tunzo kutoka kwa wazee wa Kigoma na wanachama wa Simba wakongwe wa mji wa Kigoma, wakasema kijana, tunakuandalia tunzo hii, mfikishie Mo Dewji, tajiri mtoto, tajiri ambaye ni mwekezaji mkubwa katika klabu yetu ya Simba, na tunamheshimu na tunamkubali na tunampenda, tajiri wa 9 Afrika na ni tajiri wa kwanza East Africa, Mashariki na Kati. Tunzo yako hii hapa kutoka kwa wazee wa Kigoma, kapu wa Tajiri Mo.
Noma sana. Kapu la Tajiri Mo.
Mapesa huku yameandikwaje huku?
Huu umeandikwa pesa, embu pesa kede kede.
Mapesa kede kede.
Mapesa kede kede.
Kuanzia makundi, robo fainali, nusu fainali, leo tuna fainali. Kwa hiyo yani kijana amejaa, yuko vizuri, amejaa. Na sisi wana Simba tunataka raha tu.
Noma.
Mambo ya pesa tunamwachia yeye mwenyewe Mo na pesa zake. Sisi ni raha tu.
Nani wazee wa Kigoma walikwambia nini wakati unaondoka Kigoma unaanza safari? Walikupa maneno gani au walikwambia kitu
Wazee wa Kigoma waliniambia kwamba kwanza, sio waliniambia, yani mimi hii ni safari ya 5 naenda Dar es Salaam kwa miguu, na kila safari naenda Dar es Salaam kwa miguu nimepangiwa na wazee, na nikifika mimi Dar es Salaam, kama kuna mechi husika ambayo inamhusu Simba na mtu yoyote, lazima afe huyo mtu siku hiyo.
gani?
Kwa hiyo mimi napotoka hapo napeleka ushindi.
Wewe unapeleka ushindi kwa Simba.
Napeleka ushindi kwa Simba.
E bwana, mashabiki wa Simba, jamaa huyu hapa ameshafika Dodoma na safari yake ni kuelekea Dar es Salaam.
Yaani
Kwa hiyo anaomba mumpokee Dar kwa ajili ya mechi ya dabi ya Kariakoo kwa ajili ya mechi ya Simba dhidi ya Berkane tarehe 25.
ndio. Ndio.
Huyu hapa anaenda kabisa.
Ndio. Ndio.
Vipi mechi ya utaisubiri?
Ndio. Nini?
Mechi
Ya mtani?
ya mtani Juni 15.
Namsubiria, namsubiria kwa sababu mtani kwanza umeongea kitu kingine ambacho nilikuwa sijakiongea. Katika maisha yangu mimi toka nimepewa wadhifa wa kwenda kuangalia mechi ya Simba chini ya uongozi wa wazee wa Kigoma, sijawahi kupotea. Yaani mimi nikutane na mtu yoyote pale Benjamin Mkapa lazima afe, hata aje Barcelona, ni madi tu mimi niwepo uwanjani pale.
Noma. Anakufa.
Muha ni kikoko, huyo mtu lazima afe.
Muha ni kikoko. Muha ni kikoko.
Iki koko ni tambwe.
Ni kikoko ni tambwe.
Muha ni mnyama na mnyama ni Simba.
Bwana, Yanga mnatakiwa mlete timu. Huyu jamaa ametoka Kigoma kwa mguu anakuja Dar kwa ajili ya fainali ya Berkane, lakini pia anasema ataisubiri mechi ya Juni 15. Kwa hiyo wasiseme hawachezi.
Nitawasubiria. Wakisema hawachezi sisi tutampunguza Mpanzu kwa sababu wanamuogopa Mpanzu. Tutawaambia basi njooni eteni timu Mpanzu hachezi, au tunaifuata bodi ya ligi na TFF watupangie kwamba bana bingwa wa